Kwa majina naitwa Malaki Jilo, mi natoka Lamu County. Niko Lamu Central, sana sana hapa Lamu Island, na natoka Mkomani Ward. Mimi ni community champion wa Mwapu area Mkomani Ward. Kusema kweli, hii project ya Ritai kwanza imeweza kunielimisha mimi kama community champion. First of all, nimejua how to kufuatilizia miradi ya county venye inavyoendelea, na imeweza kuniempower, kunipatia skills ya kwamba concerning mambo ya budget, budget making process na mambo ya kufuatilizia miradi ya county, sana sana ile stalled project. Sisi kama community champion tumejaribu kuwaelimisha wananchi ya kwamba hili ni jukumu lenu kama wananchi, si jukumu letu kama organization ama kama Mwapu, ni jukumu la mwananchi. Sisi tumechukua tu kuelimisha wao, tuwapatie nguvu wao kwamba wao ndio wa implement kama community. So kama area Mkomani wamejaribu sana kuform kama committees na wamejaribu kufuatilizia miradi kadhaa kama hii the street lights, the seafront, na saa hii mradi umekuwa mzuri na wamejua kwamba ni pesa ngapi kwa huu mradi umekuwa na umetekelezwa vilivyo. Na kuna pia kuna kama seven aside wananchi wamejaribu kuform na wamejaribu kufuatilizia hizo, na kuna some stalled project ambazo zilikuwa zimekufa, zilikuwa zimekaa na wamefuatilizia, saa hizi zimepata nafuu. Kwa mfano kama juzi kulikuwa na shida maeneo ya Kiunga ya stima imepotea 107 days, lakini wananchi wamejitokeza wakaenda kwa institution ile husika wakaweza kujieleza kwamba where's the problem, na so far so saa hii juzi tu 3 days ago stima imefungwa pale na wananchi saa hii wanapata stima kama kawaida. Ingekuwa si wananchi kujituma wenyewe waende, wangekaa wangesema serikali wanatuonea, wanatuonea, lakini wamechukua jukumu wenyewe, wamechukua initiative na wameenda kufuatilia miradi. First kulikuwa na gap, wananchi walikuwa hawana information, wananchi walikuwa hawajui, they don't know their rights. By the way, ime take time, na kulikuwa na scenario ingine hata polisi wakifanya hii mambo ya police brutality, mwananchi anashangaa, anasema mimi nimedhulumiwa na polisi, tena nitaenda kumshtaki polisi? Haiwezekani. Lakini saa hii they take action baada ya kuwa kama Mwapu, sisi kama organization kama Mwapu tumeelimisha wananchi, wamechukua hatua, kama amedhulumiwa anaenda kushtaki pale polisi na polisi anachukuliwa hatua. Wamekuja kugundua kwamba kumbe hata na sisi tuko na powers. So ni kwamba wananchi saa hii wanajua haki yao na imeleta mabadiliko makubwa kwa sababu Mwapu wameingia mashinani na wamewaambia kwamba this is your responsibility, si responsible ya organization wafanye jambo fulani, mjitume wenyewe as volunteer, na kwa sababu hii pesa ambayo inatumika pale ofisini yenu, na hawa wananchi ambao hawa watu ambao wako pale ofisini ni wanaofanyia kazi nyinyi, hawajifanyia kazi wenyewe. So wananchi, they know their rights right now, they have the information.
Specifically, what we do in municipality, not only solar projects, even other projects. We do have intensive public participation, inclusive CBOs, which Mwapu is one of them. And one of the discussion that a deliberation that we have been having is the issue of street lights. Because initially, we were having KPLC street lights. And as a county, first we have experienced very expensive charges from KPLC, because those bills are, I can give an example, per bill per month, we were charged 4 million just to pay street lights. So it was not economical. And if KPLC just have a blackout, so the whole of Lamu Island have a total blackout. Then we had a public participation with several key stakeholders, including Mwapu, and we were suggested that we go to solar way and solarizing the lighting. And we were impressed with those inputs. And as a county, we budgeted last financial year to purchase solar lights in Amu Island. The issue was issue of insecurity. It came up because if KPLC rely 100% on KPLC, if lights just goes off, goons or bad people can take advantage of the darkness.
And issue we have installed last financial year, which is financial year 23-24, we were able to purchase 71 solar lights, street lights, having different specification. And before the end of last financial year, we were successfully installed those solar lights. We are about 99%. We're only having some few solar lights, which are here in my office, few of them to be installed. And the process is ongoing to be finalized. So advantage of solar, they don't get blackouts. Because during the day, because it's a solar lights, kwa juu ni solar, chini ni taa. Then inbuilt battery. Because in the first regime, 2013 to 2017, we purchased solar, but we had a challenge. Ile solar ilikuwa battery iko chini, mpaka tukaijengea. Alafu juu ndio taa. But watu walichukua advantage, wakaiba iba hizo battery, so kulikuwa na vandalism ya hiyo project. But this time round, tumenunua inbuilt solar lights, ambao tayari hata mtu kufikia pale juu, at least atakuwa amehustle before kuzifikia. But in municipality, we also provide security for those lights. Okay, as I said, we have different stakeholders and key stakeholders we engage, like CBOs, including the Mwapu is one of them. We have several CBOs inside, like Women Group, Alliance, and other CBOs. And head of the imams or pastors, chiefs, area chief. We include area chief also in decision making. And then we take those inputs and prioritize, because public has a very big wish list. But because of the budget constraint, we cannot execute all of them at a go. So we prioritize which project should come first. And then like that it goes. And this one, we did it in when we were doing in our CIDP, as County Integrated Development Plan. It's a 5 years plan. We did it, and now we are executing each year. Also, we involve public participation during the ADP, Annual Development Plan. So during annual planning, we just extract a section of those 5 years plan from each year. And that's why now we are doing annually. Okay, as I said, whatever that we are doing, we do consult and intensive public participation that we are doing. Issue of sustainability, we have two elements. One, as a county, of course, we have a project of installing CCTV along the streets and can also monitor our street lights. And that CCTV is one of the projects that we did public participation and people propose, we need safety, we need security. How can we sit down in the office and monitor the activity, people coming to Lamu and go outside the Lamu, so that we can remotely access? And this will also help the national security guys, because we are having national security, but they don't have CCTV, they don't have data. So as a county, we have put measure to maintain security in Lamu County. So this financial year, we have budgeted 5 million to install CCTV at all municipal jetties and critical places. That's one of the sustainability of this solar. Number two, we have budgeted each financial year, we will be budgeting maintenance budget for this solar lights and CCTV also. So issue of maintaining, you know, if you have a project and you don't consider maintaining them, it will be good for nothing because zitakufa and zimeenda hivyo. So for sustainability, those two elements,